Ni Mungu wetu, wewe ni Hosana, wewe ni Mungu wetu Bwana. Tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako, tunakuita Hosana, maana wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Tunalitukuza jina lako lililo kuu, tunalihimidi jina lako Bwana, tunaalika nguvu yako na uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaalika uwepo wako Bwana, tunaalika nguvu yako Bwana, nguvu yako ipite Bwana, nguvu yako iponye, nguvu yako ifungue, nguvu yako Bwana ipite, nguvu yako Mungu ilete majibu katikati ya watoto wako wanapoondoka mahali hapa Bwana, waondoke wakiwa wamefunguliwa, waondoke wakiwa wameponywa, waondoke wakiwa wamejibiwa katika jina la Yesu. Tunaalika nguvu yako, tunaalika uweza wako. Tukikamata anga la kwanza hadi anga la saba, tunakamata malango, tunakamata madhabahu, tunatisha kila ufalme wa giza katika jina la Yesu. Kila roho ya kukamata fahamu, ili neno lako lisipate kibali, ili neno lako lisipate kupenya, ili neno lako lifutike, tunaenda kuharibu hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu na uweza wako Bwana ushuke utamalaki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Kaa katika uwepo wa Bwana. Leo ni siku ya kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku ya kushiriki meza ya Bwana. Ni siku ambayo tunafanya kukumbuka kwa jambo la muhimu sana ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alituachia kupitia wanafunzi wake wakati akiaga kwenda kusulubiwa. Na nitazungumza faida chache kati ya nyingi ambazo zipo za kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nitazungumza faida chache kati ya nyingi ambazo zipo za kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hatutaweza kuzungumza zote, tutaangalia baadhi, kwa kuwa kila mwezi tunashiriki meza ya Bwana, tutaendelea taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo inatupa ondoleo la dhambi. Hiyo ni faida, inatupa ondoleo la dhambi. Biblia inasema heri waliosamehewa dhambi zao, heri ni baraka, amebarikiwa aliyesamehewa dhambi zake, kwa kuwa atamuona Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunapata faida ya ondoleo la dhambi. Injili ya Mathayo ule mlango wa 26 mstari wa 26 hadi ule wa 28. Injili ya Mathayo mlango wa 26 mstari wa 26 hadi ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hii, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini ninawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Anawaambia, kuleni na kunyweni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na baada ya hapo anawaaga kwamba hatashiriki tena, ila atashiriki katika ufalme wa mbinguni. Maana yake ameruhusu njia ya kwenda katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine, ondoleo la dhambi ni njia ya kukuruhusu kupata neema ya kwenda mbinguni. Na ndio maana aliwaambia, mle, huu ndio mwili wangu, mnywe, hii ndio damu yangu, ili mpate ondoleo la dhambi, na mimi sitashiriki tena mpaka nitakaposhiriki katika ufalme wa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliwaachia matengenezo ya nafsi zao, ambazo kwa kupitia njia ya ondoleo la dhambi, kwa kula mwili wake na kunywa damu Wapate kwenda kukutana katika ufalme wa Baba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa yule ambaye ashiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, unapaswa ujitahidi ili uweze kushiriki. Kuna vitu ambavyo automatic vinakufanya ujisikie kwamba sina uhalali. Vile vitu viondoe ili upate uhalali. Ni kurudi kundini, urudi kundini, ni kutengeneza tengeneza na Mungu wako, maana yeye yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini jambo la pili, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vinakupa nguvu ya kufunguliwa macho ya roho. Narudia tena, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vinakupa nguvu ya kufunguliwa macho ya roho. Huwa tunaomba Mungu nifungue macho yangu ya roho, lakini kwa kupitia mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni njia na nguvu ambayo ikiingia ndani mwako unapokea uweza wa kufunguliwa macho yako yaone. Haleluya! Uweze kumuona Yesu, uweze kumuona Mungu, uweze kuona yale Mungu anayotaka kuyaona. Nguvu iliyoko ndani ya chakula cha Bwana inakufanya wewe uweze kufunguliwa na kuweza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Luka, Injili ya Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu ule mlango wa 24. Injili ya Luka Mtakatifu ule mlango wa 24 na ule mstari wa 30 hadi 31. Luka Mtakatifu 24 30 hadi 31. Neno la Mungu linasema hivi, mstari ule wa 30 na ule wa 31. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakafumbuliwa macho yao, wakamfahamu, kisha akatoweka mbele yao. Wakati wakishiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, macho yao yalifunguliwa, wakamtambua, kisha Yesu akatoweka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapopata neema ya kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuna nguvu ambayo inaingia ndani mwako inayokuunganisha na Mungu moja kwa moja, inakupa kuona. Haleluya, inakupa kuona. Kwa hiyo mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni muhimu sana katika maisha yetu ya ulimwengu wa roho. Ni muhimu sana katika maisha yetu ya ulimwengu wa mwili. Ni muhimu sana katika maandalizi ya kwenda mbinguni. Ni muhimu sana katika kufikia maono ambayo Mungu anataka tuyaone. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo la tatu, jambo la tatu, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vinatupa ujasiri wa kuingia patakatifu kwa Mungu. Vinatupa ujasiri wa kuingia patakatifu pa Mungu. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vinatupa ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa Mungu. Hakuna jambo baya kama unafanya kitu ambacho hujui kinakupa faida gani. Kwa wakati mwingine inawezekana watu wanashiriki tu, lakini hujui kile kitu kinakupatia nini. Na ndio maana nikasema ngoja tuangalie chache, pengine inaweza ikasaidia. Inatupa ujasiri wa kuingia patakatifu kwa Mungu. Soma nami neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania ule mlango wa 10 mstari ule wa 10, mstari ule wa 19 na ule mstari wa 20. Kitabu kile cha Waebrania ule mlango wa 10 mstari ule wa 19 na ule mstari wa 20. Waebrania 10, Linasema hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kinachotupa ujasiri wa kuingia patakatifu kwa Mungu ni damu ya Yesu na mwili wake ambao yeye mwenyewe alitupa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatupa ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa Mungu. Anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Maana yake damu ya Yesu ndio ambayo inatupa ujasiri wa kuingia patakatifu kwa Mungu. Lakini anaongeza anasema, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, ndivyo ambavyo vinatupa ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kwenda patakatifu kwa Mungu, tuweze kukutana na Mungu, tuweze kuzungumza na Mungu, tunapitia nguvu ya mwili wake na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo la nne, unaposhiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, inatuunganisha na mbingu kupata uzima wa milele. Vinatuunganisha na mbingu na kutupatia uzima wa milele. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kiunganishi cha nafsi ya mtu na mbingu, na hapo ndipo ambapo unapata njia ya kupata uzima wa milele. Ni kiunganishi kati ya nafsi ya mtu na mbingu. Unaposhiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, inakuunganisha na mbingu ili kuweza kupata tumaini la uzima wa milele. Soma nami neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu. Injili ya Yohana Mtakatifu ule mlango wa 6 na mstari ule wa 54. Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 54. Yohana Mtakatifu 6:54. Neno la Mungu linasema hivi: aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kwa hiyo ili kuweza kupata uzima wa milele, kupata ufufuo, ni unaunganishwa na mbingu kwa kupitia mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo lingine la tano, na leo nitaishia hapo kutokana na muda, tutaendelea siku nyingine. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vinatupa uhalali wa Yesu kukaa ndani yetu. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vinatupa uhalali wa Yesu kukaa ndani yetu. Kuna watu ambao wameruhusu uhalali wa mapepo kukaa ndani mwao. Kuna watu wameruhusu uhalali wa majini kukaa ndani mwao. Lakini ukitaka Yesu Kristo apate uhalali wa kukaa ndani yako na mengine yote yaondoke, unaposhiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, uamini kwamba vinakupatia uhalali wa Yesu kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Injili ya Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu Ule mlango wa 6 ule ule na mstari unaofuata wa 56. Yohana Mtakatifu 6:56 anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kwa hiyo unapokula na kunywa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, unaupatia mwili wako uhalali wa Yesu kukaa ndani yake, na wewe kupata kibali cha kukaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hizi ni baadhi ya faida chache za kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, za kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni tunapaswa sisi kama Wakristo ambao tunatumaini la kwenda mbinguni, ambao tunatumaini la kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni, ambao tunatumaini la kumfia Kristo, tuwe radhi kushiriki kwa imani, kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo uliojaa toba, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili tupate yale ambayo Mungu amekusudia tuyapokee kupitia mwili na damu ya Yesu Kristo tangu alipomtoa msalabani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ziko faida nyingi sana ambazo tunazipokea kupitia mwili wa Yesu. Ziko faida nyingi sana ambazo tunazipokea kupitia damu ya Yesu Kristo. Lakini unachotakiwa kufanya ni kushiriki kwa imani. Ni kushiriki kwa imani, kwa moyo uliojaa unyenyekevu, kwa moyo uliojaa toba, kuondoa mazoea, lakini kujikita katika kutamani Kristo afanye jambo jipya katika moyo wako, katika roho yako, katika nafsi yako, kutamani kubadilika kila siku, kuondokana na yale ambayo yanakuwa machukizo mbele za Mungu, kutamani kubadilika kila siku, kupata hatua nyingine ya kiimani, kutamani kubadilika kila siku, kupata nguvu mpya ya kiimani, kutamani kubadilika kila siku na kusogelea uso wa Mungu zaidi, ili unapousogelea na kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, nguvu mpya ya mwili wake na ya damu yake ikuvae. Na Mungu alibariki neno lake lizae matunda katika maisha yetu. Amen. Neno la Mungu